J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Point ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoa wa Pwani, inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza msimu wa mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie Mtanzania leo, lakini pia mtazamaji wa J&R Mtita TV. Siku ikiwa Novemba 1, 2023, headlines zote anakamata Dar es Salaam Young Africans baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea klabu bora barani Afrika akichuana na miamba 9 kutoka Afrika. Ndio story ambayo kila mtu leo hii anaizungumzia, kila mitandaoni tukipita, kila sehemu. Dar es Salaam Young Africans kwenye sport wanakamata headlines. Sasa wachambuzi mbalimbali, wadau wa soka wameandika mbalimbali, mashabiki, kila mmoja akiandika vile ambavyo ameiona Yanga kuingia, lakini wengine wakihoji kwa nini hawajamuona Simba Sports Club, ikiwa Simba kwenye renki yuko nafasi nzuri sana katika vilabu 8 barani Afrika, Simba yupo, na wengi hakuwa hawafahamu kwamba kwa nini hizi timu 10 zimechaguliwa kwa vigezo gani kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Sasa mimi kupitia wachambuzi mbalimbali nimepita ili nichunguze, nimepita ili nidadisi niweze kufahamu vigezo ambavyo vimetumika, lakini maoni yao yako vipi kuhusu hili la Dar es Salaam Young Africans. Nimepita kwenye page ya Jemedari Said bin Kazumari ambaye yeye ameandika kwenye page yake ya Instagram. Lakini kabla ya yote kukusomea kile ambacho bin Kazumari amekitolea maoni na amekiandika, labda nikufahamishe kwamba kama in case hujafahamu ni vilabu gani ambavyo vimeingia Club of the Year, hizi nominees ambazo itaenda kupigiwa kura, klabu moja ndio ambayo itaibuka mshindi klabu bora ya mwaka kwa mwaka 2023. Klabu ya CR Belouizdad kutokea Algeria, kila mmoja anafahamu uzuri na ukubwa wa klabu hii bora kabisa kutokea pale Algeria, klabu ambayo itakuja Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa sababu yupo kundi moja na Dar es Salaam Young Africans, Ahly Medeama na Dar es Salaam Young Africans wenyewe. Klabu nyingine ni USM Alger kutokea Algeria. Hawa USM Alger ndio mabingwa wa kombe la shirikisho na mabingwa wa Afrika, kwa sababu tunafahamu mshindi wa kombe la klabu bingwa Afrika alicheza na mshindi wa kombe la shirikisho barani Afrika ambaye ni USM Alger, na USM Alger ndiye ambaye alibeba hiyo ndoo. Kwa hiyo ni klabu bila doubt tunaweza kusema kwenye nafasi hii na deserve kuwania tuzo hiyo. Klabu nyingine ni ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Hakuna ambaye haijui ASEC Mimosas, klabu bora kabisa. Sasa hivi ni moja kati ya vilabu ambavyo Afrika vinafanya biashara kubwa ya uuzaji wa wachezaji. Wana benki kubwa ya soka player ambao pia wazuri. Tumeona hapa nyumbani alikuja Aubin Kramo, amekuja Zouzoua Pacome, amekuja Otola au Yao Kouassi ambaye anapiga pale Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliopita hawa ASEC Mimosas walicheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwingine ambaye yupo ni Al Ahly. Hakuna ambaye ana doubt na Al Ahly, bingwa misimu mingi kwenye klabu bingwa Afrika, lakini pia Ahly ndiye ambaye bingwa msimu uliopita klabu bingwa Afrika. Kundi moja na Dar es Salaam Young Africans, atarudi tena baada ya kucheza na Simba kwenye African Football League, anarudi kwenye klabu bingwa Afrika. Klabu nyingine kutoka Morocco ni Raja Casablanca. Msimu uliopita alifanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika, hawa ni majiant. Klabu nyingine ni Wydad Athletic Club aka The Red Castle, hawa kutokea pale nchini Morocco pia wameingia. Morocco zikiwa vilabu viwili vimeingia, hakuna ambaye ana doubt na Wydad Athletic Club. Alicheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, alicheza na Al Ahly. Al Ahly ndipo ambapo alipochukulia ubingwa. Mamelodi Sundowns hawa kutokea Afrika ya Kusini, hakuna sofahamu ubora wa hii klabu kutokea pale Afrika Kusini. Mamelodi hao ukikutana nao bwana ni hatari tupu. Klabu nyingine ni Marumo Gallants.
Wengi wamekuwa kioji kwa nini Marumo Gallants yeye yuko hapa. Tukumbuke Marumo amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ni klabu nzuri kabisa kutokea hapa Afrika ambayo ilitoa ushindani mkubwa sana katika hilo kombe. Kwa hiyo wamezingatia pia ambao walifika stage za juu kwenye makombe misimu iliyopita. Klabu nyingine ni Esperance de Tunis. Hawa tunafahamu ubora wao kutoka Tunisia, klabu nzuri kabisa na bora. Msimu uliopita tuliiona pia kwenye mashindano ikifanya vizuri. Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na msimu uliopita kucheza fainali ya kombe la shirikisho, hakuna ambaye alidhani Dar es Salaam Young Africans kama angefika hapo, na sasa hivi inahesabika na moja kati ya timu hatari zaidi barani Afrika. Yeye ameingia pia hapa. Tunaona baadhi ya vilabu vimekosekana ambavyo vikubwa pengine kama TP Mazembe, wengi walifahamu labda wangeweza kugombea, tunafahamu hali yao. Klabu kama Al Hilal, klabu kama El Merreikh, Simba Sports Club zote hazikuweza kuwepo humu ndani. Sasa Bin Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kitu hapa kuipongeza Yanga. Kwanza akisema Yanga yagombea klabu bora Afrika. Klabu ya Yanga ya Tanzania ni miongoni mwa klabu 10 bora Afrika zinazogombea klabu bora ya Afrika mwaka wa msimu 2022-2023. Yanga ilicheza fainali kombe la shirikisho la Afrika, ndio klabu pekee kutokea Tanzania na ukanda wa CECAFA kuingia huko. Kwa hiyo pongezi anawapa Yanga. Sidhani kama kuna mtu anashaka na jambo hili. Kwa walichokifanya Yanga msimu uliopita wanastahili kuwemo humu. Nadhani hata Simba hawatasoma, ila kikaa peke yao watasema wanastahili mabwege wale, ila tutakoma. Hongera sana klabu ya marehemu baba yangu mzee Saidi bin Kazumari Mpita. You deserve all this for you had a very good season 2022-2023. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Maoni yako ni yapi kuhusu hili? Lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya vulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza msimu wa masomo 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Shule hii bora kabisa yenye walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote, wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Sullivan Provost Boys Secondary School pia inatangaza masomo ya Preform 1 ambayo yameanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 na yatamalizika tarehe 30 mwezi wa 11 2023. Ada ni shilingi 300,000 za Kitanzania, ambapo mwanafunzi anapata ofa ya kusoma somo la muziki, lugha ya Kichina na somo la karate bure kabisa. Lakini Sullivan Provost Boys Secondary School tayari interview za kujiunga kidato cha kwanza zimeanza tangu tarehe 16 mwezi wa 9 2023 na hivi sasa zinaendelea, bado hujachelewa. Fomu zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wa Instagram ujione picha na mandhari nzuri kabisa ya shule, mabweni mazuri kabisa ambayo na mazingira mazuri ya mwanafunzi kuweza kupumzika pamoja na kujisomea kwa jina la @SullivanProvostSchools. Kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.